Watu duniani, kinachomtofautisha mtu na mtu sio juhudi peke yake, sio jitihada peke yake, bali ni wazo, mawazo. Nikupe mfano, inawezekana katika watu waliowaza kuanzisha biashara kama Azam, yani inawezekana kuna watu wengi walikuwa na uchumi kuliko Bakhresa mwenyewe, na waliwazaga pengine kuanza na idea ya kuuza mafuta au kuanza na idea ya kuuza unga, sembe, biskuti, na waliwazaga kabisa hicho kilichowatofautisha. Azam alichukua hatua akaanza mwingine. Ndio maana ni kawaida kabisa jambo ambalo uliliwazaga wewe miezi 3 nyuma, ukamkuta mwingine analifanya, ukasema ah, nishawaiwaza hiki. Kinachotokea nini? Ni Mungu alishusha wazo kwako, lakini utayari wako ulikuwa mdogo kuliko wazo lile kupotea. Mungu akaona liende kwa mwingine. Kumbe utayari katika wazo unaamua aina ya mtu. Mungu anapotaka kumuinua mtu anamletea wazo. Ndio maana mtu wa maombi itafaa sana kama akiomba, akisikia wazo anafanya, akisikia wazo ana write, anaanza strategy za kulifanya hata kwa udogo kiasi gani. Kila wazo unaolifahamu leo kila wazo kubwa unaolifahamu unaliona ni big idea leo hii, walianza na kidogo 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 kidogo, walichoanza kwa sababu waliaminiwa katika kidogo, wakakizalisha. Mungu akaanza kuwabariki katika kidogo kidogo. Kanuni ya wazo ni nini? Isaka alipoambiwa, unafikiri alitoka sauti moja kwa moja? Lazima alikuja wazo. Alipoambiwa Isaka moja kwa moja alilima kipimo kimoja kwa 100, yaani alipanda mbegu moja ilitoa vipimo 100. Ndio nguvu ya wazo inavyoanza. Wazo linakuwaga moja, ila huwa lina expand kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mtu ni matokeo ya wazo. Mafanikio au umaskini ni matokeo